Mapigo ya moyo yawe mangapi kwa dakika. Ufahamu wako ndio unaotoa taarifa mwili wako ukipungukiwa na maji unasikia kiu. Ufahamu wako ndio unaotoa taarifa mwili wako ukiwa unahitaji calcium na matokeo yake ukaanza kula udongo. Ufahamu wako ndio unaotoa taarifa ya chakula kisagwe wakati gani, na chakula hichi ulichokula kianze kusagwa mdomoni au tumboni. Ufahamu wako ndio unaotoa taarifa pale kunapokuwa na vijidudu visivyotakiwa katika mwili wako ambavyo vimeingia na matokeo yake unasikia kuumwa. Ufahamu wako ndio unaendesha kila kitu kwenye mwili wako. Unaendesha ukiwa na ufahamu, yani ukiwa unajua kwa njia ya kunusa, kuonja, kugusa na kusikia na kuona. Unaendesha bila kuwa na ufahamu. Kwa mfano, hauwezi kuamua kwamba moyo wangu sasa uende mbio, uende kidogo, si ndio? Lakini ufahamu ndio unaendesha. Na ndio maana utakuta mtu ambaye ana shinikizo la damu au ana maumivu ya kichwa au ana vidonda vya tumbo anaulizwa una mawazo gani? Umeshawahi kusikia namna hiyo? Unawaza nini? Ni kwa nini aina ya mawazo ulionayo yamesumbua ufahamu wako ukashindwa kufanya kazi sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unanielewa mpendwa? Kila kitu katika mwili wako kinaendeshwa na ufahamu wako. Ndiyo maana unapousumbua ufahamu wako ukauvuruga, matokeo yake mwili wako utavurugika, na magonjwa yote yaliyosababishwa na kuvurugika kwa ufahamu huwa hayana dawa ya kuyaponya, yana dawa ya kutuliza. Mpaka utakaporudisha ufahamu wako sawa sawa na kwa Yesu Kristo, ndipo utakapopokea uponyaji. Huku kuna ugonjwa unawasumbua sana wenzetu, msongo au stress. Bahati nzuri sijui kwa nini, na namshukuru Mungu wa Afrika hawana. Huwa nasema labda kwa sababu sijui ni maisha yetu tu yalivyo au ni nini. Huwezi kuta ni wagonjwa wachache wa Kiafrika utakuta ameenda hospitali kwa kushikwa na kwa ajili ya msongo au stress. Lakini kwa wenzetu huwa wanaugua, huwa wanakonda, huwa wanachanganyikiwa kirahisi, huwa anahudhuria kliniki ya kumtibu stress, msongo wa mawazo, na inawagharimu kweli. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ufahamu umevurugwa. Sisi nadhani tunaweza kukabiliana nayo au tunaichukulia kirahisi, au sina jibu la rahisi kwa nini sisi hatusumbuliwi sana, lakini kuna msongo wa mawazo unaonyemelea watu na unawasumbua kweli. Njia moja wapo, labda nitoe mfano huu. Umeshawahi kuona mtu anakuwa mkali bila sababu ya msingi? Umeshawahi kuona hiyo? Umeshawahi kuona mama amegombana na mume wake chumbani, akatoka nje, watoto hawajakaa sawa, wakazabwa makofi? Au sigeli hajakaa vizuri, ameshatukanwa matusi yote. Ameenda kwa amekutana na jirani anamsonya bila sababu ya msingi. Umeshawahi kuona mtu anagombana na huyu na huyu na huyu na yule mpaka wa mwisho? Umeshawahi kuona namna hiyo? Tumsifu Yesu Kristo. Au bosi ametoka nyumbani amegombana na mke wake, akifika ofisini watu wote wa chini yake ni tabu na vurugu. Umeshaona namna hiyo? Tumsifu Yesu Kristo. Inatokana, ni hali ya ukichaa inayotokana na msongo wa mawazo. Ni kwa nini kilichotokea? Ni kwa sababu ya ugomvi mmoja ukaleta matatizo katika ufahamu na ukamvuruga siku nzima, kutwa nzima. Umeshawahi kuona mtu Anatibuliwa asubuhi, amekasirika kwa jambo fulani, mchana kutwa hana amani. Halo? Au mfano mwingine rahisi sana, unakwenda mahali, wakati unanyosha nguo umeme ukakatika, ikabidi utafute nguo nyingine ambayo unaweza ukavaa bila kunyosha. Katika process ya kutafuta nguo unachelewa. Unapokwenda kugombania daladala, unapotaka kuingia kwenye daladala, mtu mwingine anakusukuma, anaingia yeye. Na unapoingia kwenye daladala, kile kiti ambacho ungekikalia anakalia yeye. Hali yako inakuwaje? Hasira, si ndio? Lakini hasira haijaanzia hapa, imeanzia na umeme kukatika. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Inaanzia kule, alafu unakwenda unakuta yule, unapofika pale kwenye miadi tayari umechelewa. Unaongeza nini? Hasira. Hasira haijaanzia kwenye kuchelewa, imeanzia kwenye umeme kufanya nini? Kukatika. Na wakati mwingine umesahau kwamba umeme ulikatika, unaweza kujiuliza leo sijui nikoje, sina amani, alafu najisikia vibaya vibaya kweli. Sukari yangu imepanda au imeshuka kwa sababu fulani na fulani. Jambo dogo limeharibu maisha yake. Kwa watu wengine inawapelekea mpaka hata kulazwa hospitali za vichaa. Watu wengine inawapelekea kupelekwa kliniki kwa sababu ya ugonjwa kama huo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Namba 5. Ufahamu wako unaamua maisha yote ya kiroho. Naomba nisomee Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5.
Filipi sura ya 2 mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Ndio maana Mungu anatuambia kwamba tuwe na nia hiyo hiyo, yani tuwe na ufahamu huo huo
ambao ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
ambao ulikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Usipokuwa na ufahamu ambao ulikuwepo ndani ya Kristo Yesu, usipokuwa na mind, usipokuwa na nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, shetani ataamua kuweka nia ya kwake. Maisha yako ya kiroho yanaamuliwa na ufahamu wako pale unapoweka nia, unapowekwa na ufahamu wa Kristo. Na njia moja tu ya kuwa na ufahamu wa Kristo ni kupitia neno la Mungu. Ukitaka maisha yako ya kiroho yawe mazuri, neno la Mungu. Umeshawahi kuona mtu anasema, yaani jamani, mimi siku hizi siwezi kusali, siwezi kuomba. Zamani nilikuwa naomba, zamani nilikuwa na uwezo wa kufunga, siku hizi siwezi. Yaani sijui ni pepo gani imenikamata. Umeshawahi kuona mtu namna hiyo? Wangapi wanataka leo pepo likimbizwe? Sema, Mungu nisaidie kwenye ufahamu wangu katika jina la Yesu. Amen. Njia ya kwanza kulikimbiza hilo pepo ni wewe kubadilika. Kama zamani nilikuwa naomba, sasa nataka niombe zaidi. Kama zamani nilikuwa nafunga, nataka nifunge zaidi. Kama zamani nilikuwa nasoma neno, sasa hivi nataka nisome zaidi. Usiache, usitafute kuombewa tu, amua kubadilika. Choose to change. Amina. Usipoamua kubadilika, utabaki vile vile. Upako wa zamani umeisha, kamata upako mpya. Na upako mpya unaingia kwako kwa wewe kuamua. Jambo la kwanza. Haleluya. Haleluya. Huwa anasema vitu vingine tusimsingizie shetani. Saa nyingine ufahamu wetu una shida. Hebu nikuulize swali moja. Umeshawahi kukaa mpaka saa 4, saa 5 hujanywa chai? Na siku umeamua kufunga, ikifika saa 2:30, saa 3 unasikiaje mwili wako? Umelegea, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kama uliweza kukaa mpaka saa 4, saa 5 hujanywa chai, na wakati mwingine ulikuwa busy ukala chakula cha mchana saa 9, kwa nini siku unaamua kufunga ushindwe? Amua. Siku ile uliposhindwa, ulipokaa mpaka saa 4, saa 5 hujanywa chai, kwa sababu haukuwaza juu ya nini?
Haleluya. Na siku unaamua kufunga, kila saa umewaza ninafunga, ninafunga. Sasa ukiona mwili wako unaleta shida, sema nitakula saa 1, nitakula saa 12. Wewe mwili endelea kulegea, shauri yako. Mimi ninachojua nitakula saa 2, nitakula saa 1 katika jina la Yesu. Mungu na shetani na wewe mnagombania fahamu. Vita kati ya Mungu na shetani katika kumpata binadamu viko kwenye ufahamu wake. Hao wawili, mmoja wapo anataka amiliki ufahamu wako. Wewe huwa unachagua pa kuegemea. Sio wewe tu, yani wewe na mimi huwa tunachagua pa kuegemea. Wengi wetu tunaegemea kwa shetani kwa sababu ahadi zake ni nyepesi, za muda mfupi na zinashikika kirahisi. Halo? Wengi wetu tunachagua kwa shetani kwa sababu ahadi zake ni za muda mfupi, ni tamu na zinashikika kirahisi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa asili ya binadamu anapenda vitu rahisi vya haraka, na anasahau kwamba vitu vya haraka havidumu muda mrefu. Ndio maana utakuta wafanyabiashara wengi akitaka kufungua biashara yake haangalii miaka 20 ijayo. Wengi wanaangalia apate leo. Na matokeo yake akifungua mradi au kazi yoyote au biashara yoyote, ndani ya miezi 6 isipomlipa anafunga. Au ukimuuliza biashara vipi, anakuambia biashara mbaya, kwa sababu ya vitu vya muda mfupi. Ahadi za Mungu ni amina na kweli, na wakati mwingine zinachukua muda. Mara nyingi zinaanza kuonekana kwenye ulimwengu wa roho kabla hazijaonekana kwenye ulimwengu wa mwili, na kwa asili binadamu anazikwepa. Ndiyo maana sasa katika vita ya kukamata ufahamu, shetani anawakamata wengi. Na ndiyo maana Mungu anasema Bwana anayajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Mawazo yetu yanaangukia kwenye ubatili kirahisi sana, kwa sababu tunampa adui nafasi ya kutawala fahamu zetu. Na akishakamata haachiki rahisi, kwa sababu anatumia mbinu nyingi, anatumia akili nyingi, anatumia maarifa mengi kutuangamiza. Na Mungu naye huwa anasubiri wewe uamue, kwa sababu amekupa utashi, amekupa uamuzi binafsi wa kuamua nani umkabidhi ufahamu wako. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 mstari wa 26 na 27. Nisomee mpendwa. Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 mstari wa 26 na 27.
Kumbukumbu 11:26 27, neno linasema, angalieni nawekea mbele yenu hivi leo
Angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana, mazuri na mabaya, mema na mabaya.
baraka na laana,
Mungu ameyaweka mbele yetu.
Sikiliza maagizo ya Bwana
Baraka ni hapo utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana
Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo mtakaposikiza maagizo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua.
Ndio. Kwa kuandama miungu mingine msiyoijua, unapokengeuka na kufanya hivyo, inakuwa umechagua laana. Nachotaka uniangalie, nisisitize leo hapa ni kwamba Mungu ameweka mbele yako. Mungu ametupa binadamu utashi wa kuamua. Mtu mmoja alikuwa anafundisha anasema kwamba Mungu alipomuumba binadamu akasema nenda ukatawale, alimpa falme akatawale dunia. Tangu Mungu amkabidhi binadamu utawala wa dunia, Mungu haingilii kitu chochote duniani bila ruhusa ya mwanadamu. Utashi wako, uamuzi wako, uchaguzi wako ndio unaomruhusu aidha Mungu au pepo. Kitu chochote kwenye ulimwengu wa kiroho hakiwezi kufanya chochote bila ruhusa ya binadamu. Na ndio maana pepo hawezi kufanya chochote bila kuvaa mwili wa binadamu. Halo? Ni mpaka binadamu kwa namna moja au nyingine amruhusu pepo kufanya kitu. Ndio maana wachawi wanatumika. Yule pepo la uchawi haliwezi kukurupuka kuloga bila binadamu kutumika kuruhusu pepo liloge jirani yake. Tunaelewana? Halo? Kwa hiyo wewe una mamlaka makubwa. Hata Yesu, Mungu alipotaka kumkomboa binadamu, ilibidi auvae mwili wa binadamu. Ilibidi amtumie Musa, Eliya, Yoshua, nani katika miili yao ili kufanya kitu cha ukombozi. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kuamua nani atawale maisha yako, aidha shetani au Mungu. Wewe unamchagulia nani? Watu wengi tunasema